Hivi vitendo unavizungumziaje wakati kabla hatujaingia hata kwenye uchaguzi?
Kwa kweli mtangazaji, kama kuna maswali ulioniuliza ambayo yamenikuna, basi na hili nalo limenikuna sana, ndugu zangu wasikilizaji wa TV yetu hii ya Jamvi. Nasema hivi, wote mnaonisikia ndugu zangu, sisi ni Watanzania. Na kama ni Watanzania, amani ikitoweka hatuna pa kukimbilia. Nchi zote za East Africa na mabara mengine yametegemea amani, wamekimbilia hapa kwetu mara kadhaa. Sasa sisi tukifanya mchezo kukaharibika, hatuna pa kwenda, tutakufa kama kuku. Na ndio maana nimekufurahia kwa swali la msingi ulioniuliza, nikiwa nataka niongee na Watanzania wenzangu. Mimi ninachoweza kuzungumza ni mengi, lakini ninachoweza kusema ni hiki, na ndio maana nimejitokeza hadharani, kwa sababu kama kiongozi wa dini na kama watu walio nyuma yangu ni wengi, nimejitokeza ili niwaambie watu hivi, Mwenyezi Mungu alinisemesha tena kama ambavyo nyuma amenisemesha na vikatimia, hata hili pia nimeambiwa. Unajua nimeambiwa nini mtangazaji? Nikaambiwa, nikaoneshwa habari ya mabasi matatu. Hayo mabasi matatu, nikaambiwa haya mabasi yanataka kugongana na kila basi limebeba abiria. Na nilivyokuwa nikitizama hivi, nikaona kila basi lina abiria wengi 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 wengi. Nikauliza kwa Mwenyezi Mungu, hawa abiria hawa?
Sasa hayo mabasi matatu yanabeba picha gani? Basi la kwanza lina picha gani, la pili pamoja na la tatu? Tueleze.
Sasa hii basi la kwanza nilipouliza, nikapata taarifa kwamba ni serikali iliyo madarakani ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hiyo ni basi la kwanza, lina watu wengi. Basi la pili linasimama badala ya wanasiasa wote, kwamba na lenyewe limebeba watu wengi, wako wapinzani, vyama vya upinzani. Basi la tatu limebeba dini, nao wako watu nyuma yao. Sasa ndio maana nikafurahi hilo swali uliponiuliza kwamba sasa hivi hizi basi tatu ni magrupu matatu. Nakumbuka siku moja nimejaliwa, unajua anazunguka kidogo, na nilianza kufananisha nilipoenda Israeli, niliwahi kuona basi moja refu linatumia umeme. Lakini nilivyoliona hili hapa ni kama ile likawa ni dogo, maana hili lilikuwa ni refu mno, kuonyesha imebeba watu wengi. Sasa nilipokuwa nikiona hayo mabasi ni kwamba yanakwenda kugongana. Nilipokuwa nataka kugongana, nikaambiwa yakigongana tu damu itakayomwagika Tanzania haitakuwa ya kawaida, maanake ndio amani itakuwa imevunjika na kutakuwa hakuna tena suluhisho, na itatuchukua miaka mpaka kurudi kwenye nafasi. Ndugu mtangazaji na mnaonisikiliza, nimeona nije peupe na niongee, na niko tayari kuendelea kuambia Watanzania kwa sababu mimi nina vielelezo. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu hayakuwa yamegongana mpaka yale maono yakaa yanamalizika. Ina maana yangegongana kungekuwa ni shida kubwa. Hata hii unaona maneno ya upinzani ambayo yanasema hatutakubali, hatutakubali, yanatengeneza hasira ndani ya wajumbe, ndani ya hata wasiokuwa na hasira, kitu ambacho ni kibaya na ni hatari. Huwezi ukamwambia mtu kwamba hatutakubali. Toa hoja. Hoja ndio imshawishi mtu huo kwa kutazama, hata kama sio mapolisi, japo kazi ya mapolisi hiyo, lakini ni kuchochea vurugu, ni kuwafanya watu wawe na mukali, wainuke, wawe na kitu gani kile inaitwa nini, mori ule wa Masai ule mori ule, unaona? Sasa unapomwambia mtu hatutakubali alafu naongeza vitu, nimemsikia hata hawa waliochukua fomu, nimesikia jana mpaka nikashika mdomo wakati nashangaa kiongozi mmoja anageuza vitu, anaongea kama vile yuko vizuri, yani ni anatufaa kutuongoza. Mimi sikatai kama anatufaa kutuongoza, lakini sio kwa wakati huu. Na hiki kitu kwanza, naomba Watanzania wanisikilize. Kwanza, mabasi hayo niliyoyaona yakigongana, manake kutakuwa na conflict kubwa kati ya serikali, vyama vya upinzani na dini. Kwa sababu dini nao wana kitu walichojikaa nacho, wana siri zao ambacho na mtu anaoona anafaa kuwa pale. Serikali naye inaona, na sisi wengine ambao tumeona kwamba kwa kweli bila kumunywa maneno anafaa kuendelea kwa sasa, hatuhitaji mtu mwingine kwa sasa. Upinzani nao wanaona kuna mtu wanamuona anafaa. Lakini swali linakuja hivi, Watanzania wenzangu, tuulizane. Swali linakuja hivi. Kwanza, Kama kweli wanaweza kuongoza nchi hii, mbona wanatumia lugha za matusi? Mbona wanatumia lugha ambazo hazina staa? Mbona wanatuamsha hata tusiokuwa na hasira tuwe tu tumchukie mtu bila sababu? Mbona wanatutengenezea kitu hatutakubali? Tatu, wanatangaza rais, rais, rais. Amekuwa rais lini? Ndugu mtangazaji, mimi ni mtu kiongozi wa dini, ninasoma sana vitabu vya dini. Kuna kitabu kimoja kinazungumzia, walimpa shida sana Daudi. Daudi alikuwa anafaa kuongoza, lakini walimpa shida, alipata vita kubwa hata kama angeweza kwa Sauli. Kwa sababu Daudi alipopigana wakamwambia huyu ameua maelfu, huyu ameua makumi, huyu ameua maelfu, huyu ameua makumi. Kwa hiyo wakachochea hasira ndani ya mtu na kumharibu. Kwa maneno hayo tunasema hivi, mimi ninasema haifai kuendelea kuwa na maneno yenye kutuinua hasira kwamba hatutakubali, tukubali kwa vitendo ambavyo mwenzetu amevifanya peupe na amefanya hadharani, na tukubali matokeo. Na
Mtumishi wa Mungu, Nabii, mimi nakushukuru, lakini ukiwa kama kiongozi, unajua sasa hivi kuelekea uchaguzi kuna mambo mengi. Kuna watu wanaandaa matamasha ya amani. Kama nyie viongozi wa dini mnaweza mkawa mna masomo yenu katika misa tofauti tofauti, lakini pia wewe kama nabii ambaye una nafasi kubwa kwenye jamii na jamii inakutegemea wewe na una wafuasi wengi sana walioko nyuma yako, una jambo gani ambalo umeliandaa kuelekea huu uchaguzi?
Kwa kweli mimi niliyojiandaa ni kubwa.
Sawa sawa.
Ndugu mtangazaji na mnaonisikiliza, nimeliandaa baada ya kuona Mwenyezi Mungu amenielekeza ili tutengeneze amani na tusaidie yale mabasi yasigongane. Nimeandaa kongamano kubwa litakaloanza mwezi ujao kabla ya uchaguzi, itakuwa tarehe 8 mpaka tarehe 12. Tutakuwa Tankibovu pale, ukumbi unaitwa Chicago, ambapo nimeandaa hilo na waalika wa Tanzania wote na wanaonisikia hapa. Nitaongea kidogo, hata haya ninayoongea ya nani anafaa nani hafai au ikoje kwa undani, nitaongea pale, nitayaweka pale kwa ufasaha, na pia ili Watanzania wakiamua kuchagua kwa miemko yao wasimlaumu mtu.
Sasa utaratibu wa kuhudhuria kwenye hili kongamano uko vipi? Hemu waweke wazi wa Tanzania.
Ukweli kuhudhuria kwenye hili kongamano tumeshirikisha nchi nzima, mikoa yote. Sisi utaratibu wetu tuna kanda 8 ambayo imebeba mikoa yote iko humo ndani, na kila kanda ina viongozi mpaka mikoa mpaka wilaya, na tunashirikisha watu wa madhehebu mbalimbali. Na huduma hii ya maombi inashughulisha na watu wote kutengeneza amani. Pia tunabeba watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo tumeandaa mazingira kwamba kila anayesikia, kwa mfano hao wanaonisikiliza wanapaswa waambizane, bwana, tarehe 8 twende Tankibovu. Vyombo vya habari vinisaidie kuwaambia watu tarehe 8 jamani, twende pale. Na tunategemea pia hata baadhi ya viongozi wanaogombea waje waombewe pia wasikie, ili tutoe mwongozo. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba kila mkoa wanaruhusiwa kuja, japo tumeshirikisha hata nje ya nchi, ila lengo ni Watanzania, na tutafanya maombi sana juu ya hilo. Kwa maandalizi yetu tunatamani kila anayesikia sauti Dar es Salaam, hasa watu wa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, ambao nauli yao ndogo waje.
Sasa Tanzania ni kubwa, na umeitaja Dar es Salaam. Mpango wenu ni upi baada ya Dar es Salaam? Kwa sababu kuna Watanzania walioko Kasulu, walioko Kakonko, walioko Nzega, walioko Biharamulo, walioko Mwanza na maeneo mbalimbali. Wao wanafikiwaje?
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa kabla ya kwenda kwao tumewataka waje hata wawakilishi kila mkoa, hata Wazanzibari wanakuja, watakuja hapa ili tuweke msingi. Watakapokuja, wanapoondoka, mimi huwa na kawaida ya kuzunguka mikoa yote nikiwa na jambo zito kama hili. Kama hivi nilishazunguka mikoa yote, nikazunguka, na hata hili pia tunao mkakati wa kila kanda. Tutaanza kikanda, tuna kanda 8 ambazo tutasogea mikoa mitatu inakutanika pamoja, mingapi pamoja, ambako tutakuwa tunaona wajumbe hawakusikia, bado tunaweza tukafanya mkakati wa kwenda mpaka sehemu husika. Lakini cha kwanza sasa hivi tunataka wajitahidi kila mkoa na kila wilaya na kila dhehebu Kututumia wawakilishi waje ili wasikie moja kwa moja, hata tukirudi kule wawe ni watu ambao wanaenda kuandaa vizuri, maana wamesikia moja kwa moja kutoka kwa mtumishi ambao tuna mzigo na tuna mapenzi mema na rais na nchi na watu wote, tunatengeneza amani.
Mi ni kushukuru kwa haya ambayo umeyaeleza, lakini kwa faida ya watangazaji ya watazamaji, ningependa tu labda basi uwatajie hata namba, kwa sababu kuna viongozi mbalimbali wa dini huko wanakufuatilia sasa hivi mubashara, watajie namba ambayo watanoti au wataiandika kwa ajili ya kuweza kupata maelezo zaidi.
Nikushukuru sana. Namba ambayo napatikana tena, wanipigie sana na waniulize maswali, wawe viongozi wa dini, wawe wa siasa, wawe yoyote, niko tayari kujibu na kutoa maelekezo. Namba ninayopatikana, ndugu mtangazaji na msikilizaji, ya kwanza ni 0754 543 118. Narudia tena, hii ni Voda 0754 alafu 543 118. Pia kuna ya Tigo. Tigo ni 0714 32 94 15. Narudia kwa mara ya mwisho 0714 32 94 mwisho 15. Wakinitafuta masaa 24 napatikana, labda kama nikiwa kwenye ibada ndipo nitazikuta hizo, waniulize swali na niko tayari hata kuenda sehemu yoyote. Asante sana.
Kidogo hili linaweza likawa la mwisho. Umezungumzia mambo mengi ambayo umeyazungumza kwenye kongamano. Sasa nikupe nafasi ya pekee, pengine labda uwaalike viongozi wa vyama pinzani ambao wanaweza kufika pale kwa ajili ya kukuelewa zaidi nini ambacho unamaanisha. Na ningependa zaidi uwaalike hawa viongozi wa vyama pinzani ambao pengine labda wanapeperusha bendera ili wahudhurie kwenye kongamano lako waweze kujua kwa nini unasema ni Magufuli pekee anatosha na sio wao.
Kwa kweli wasikilizaji, kwanza kabisa kabla ya hao nianze kualika wasikilizaji wangu wa Jamvi TV walioko popote pale, hata ndani au nje, popote, naomba mkaribie hapo na tuwahabarishe watu hata nitakavyokuwa nikiongea pale. Hiyo iwe ya kwanza. La pili, niwaombe sasa wenye viti wa vyama pinzani wa vyama vyote, kuna ACT, kuna
Chadema,
Chadema,
kuna TLP, kuna UPDP, kuna ADC.
TLP, vyama ADC, yani vyama vyote ambavyo wameweka mgombea urais, cha kwanza hao nawaomba sana wawe wa kwanza kuja kushiriki ili wasikie, na tena hao nitawapa nafasi kama watapenda. Hata baada ya kumaliza kuhutubia Peupe naweza nikakaa nao pembeni ili wakitaka waniulize maswali, na huenda sasa nitakuwa na kopi na vielelezo nilivyo navyo. Kwa nini nasema mheshimiwa huyu Mungu kamweka na anatakiwa tumpe hii na aendelee. Na pia nitatoa maelezo ambayo na wengine wanayo na wengine hawana. Kwa hiyo nitapenda niwaalike hivyo kwa vyama pinzani na hata wanaogombea pia katika chama tawala, kuanzia Mheshimiwa Rais na wenza wake, nao wanakaribishwa, hawa madiwani wote wanaogombea. Lengo ni nini? Mbali mtangazaji, mbali ya kazi tutakayoifanya ya kuwaelewesha Watanzania jinsi ya kutunza amani na kuambia vile ambavyo Mungu anataka kuleta uamsho mkubwa kwenye nchi yetu, lakini pia tutakuwa na nafasi nzuri ya kuelewesha hiki kitu nilichokisema. Tuelewesha kujua hiki kilichosema, na pia muda wa kuwaombea, muda tutautenga wa kuwaombea ili wakafanikiwe vizuri, na pia tutaombea pia ili hata watakapokuwa naomba kula waombe kistaarabu na watu wapige kistaarabu. Kwa viko vitu vingi sana vizuri.
Viko vitu vyangu vizuri ambavyo Mungu atanijalia kuviweka katika mazingira mazuri ambayo wanaweza kuelewa na wasiwe na tashwishi ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi ninawakaribisha wote wote wote, na namba ya simu ni hiyo, wakitaka kujua kabla wapige, lakini pia naweza nikawapa na namba ya katibu mtendaji ambayo ili wakinikosa mimi wampigie huyo.
Mi ni kushukuru na bila shaka watakuwa wameipata hiyo namba, pengine tu labda okay, sawa basi wapatie.
Ya katibu, ili mkinikosa msifikiri nimejificha, kumbe mimi napatikana. 0715 08 58 02, yani 0715 08 58 02.
Sawa sawa. Basi mimi mtumishi wa Mungu nikushukuru kwa muda wako na vile vile ni wasii tu watazamaji wa Jamvi Online TV kuelekea katika zoezi la uchaguzi. Endelea kukaa karibu na sisi, subscribe YouTube yetu na mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa majina ya Jamvi Online TV, na tutakuletea mambo mengi sana, busara za viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali utazipata, vile vile maoni ya wachambuzi wa siasa utapata, mpaka tunahakikisha siku ambayo rais ataapishwa baada ya uchaguzi Oktoba. Asante sana na endelea kuwa na Jamvi Online TV.